Jamani, siri ya ushindi wa Yanga ni mazoezi, kujituma, umoja na mshikamano walionao, ubora wa uongozi na benchi la ufundi unapelekea kupata matokeo chanya kwenye kila mchezo. Kwa sasa hivi sioni timu yenye uwezo wa kumzuia Yanga. Hata huyo Azam tunayemwamini atapigwa nyumbani kwake, kiwanja chake, mabenchi ya kwake, taa za kwake na kingamuzi cha kwake anapigwa.
Na scream za kwake.
Nisikilize, huu ushindi umewafokea Azam.
Tutakula.
Na tunakuwa vibaya mno. Unaachaje? Kwa hiyo mimi niwaambie tu kitu kimoja. Jamani, kama TFF kuepusha aibu zingine za vipigo vitakavyokuja, wamkabidhi Yanga kombe lake mapema. Ambie jamani, kama kuna mtu ana uwezo wa kumzuia amfuate.
Kwa hiyo sio timu yenye pointi nyingi.
Mashabiki wengi hatuwezi kutofautisha kati ya mfadhili na mmiliki. Ushanielewa? Anachokifanya GSM anaweza akifanya hata kwenye media yako kwamba na bidhaa yangu na kulipa, ushanielewa, unitangazie biashara, lakini sio kwamba yeye ndio mmiliki wa media yako. GSM amefadhiliwa kama ilivyofadhiliwa Ihefu, kama ilivyofadhiliwa Namungo, kama ilivyofadhiliwa Singida. Vilabu ili viweze kujiendesha vinahitaji pesa, na vyanzo vya pesa, ngoja niwafungulie kodi leo. Kuna cha kwanza kabisa ni uuzaji wa jezi, alafu cha pili ni wafadhili, cha tatu ni viingilio, cha nne ni wanachama. Ushanielewa? Kwa kama wafadhili wanakuja wengi, na maana timu inakuwa na pesa nyingi, ina uwezo hata wa kusajili wachezaji wazuri. Hizi imani za kuwa tunakataa wafadhili ndo zinapelekea sisi kuwa tunasajili wachezaji ambao tunawapamba wana majina makubwa, tunawasajili kwa bei rahisi. Ushanielewa? Wakija uwanjani wanaonesha kiwango ambacho hakiendani na utambulisho wao. Kwa mimi nadhani alichokifanya haya natamani akifanya hata kwa vilabu vyote Tanzania, kwa sababu hata Simba, kwa sababu si pesa.
Wewe ukiwemo.
Umeelewa? Mimi sidhani kama Simba inajitosheleza kwenye kila kitu. Haya analeta mzigo mezani. Una uwezo, kuna nafasi, mabango moja hajajaza, kuna sehemu za kukaa haya. Ushanielewa? Mabango. Kwa kama haya kwenye jezi ya Simba unaona kuna sehemu ya kwenda kukaa, njoo tufadhili na sisi ili Yanga akiwa anatupiga 5-5 tuseme kwamba na wewe vipi?
Pengine Mchome, wewe una taarifa hizi kwa ukaribu zaidi. Kipi kinachowatoa Simba Jamhuri Morogoro, uwanja waliochagua wenyewe, na kuja hapa katika dimba la Azam Complex kwa mara nyingine, uwanja ambao mara ya kwanza mashabiki wa Simba walijinasibu na kusema kwamba umechezewa?
Unajua, cha kwanza ukiona sababu wanazozitoa Simba za kukataa uwanja, unajua serikali haiamini mambo ya kishirikina. Ushanielewa? Alafu haya mambo ni ya kizamani. Kinachoamua matokeo ni quality. TRA tulimpiga goli ngapi hapa? 6. Si ndio? Si uwanja huu wa Chamazi. Kwa kama umejipanga vizuri na umesajili vizuri, tatizo sio kiwanja. Hii pichi imepoa jamani. Pichi imenyoka. Pichi haina matuta, haina mashimo. Kwa hiyo kinacholeta matokeo mazuri ni nini? Ni usajili. Alafu kingine, huu uwanja una kamera. Huu uwanja una kamera za siri. Ina maana tunachokikataa uwanja kwamba mambo yetu yale hatuyafanya kwa kumwaga mbolea.
Kwani nyie Mchome mna mambo gani?
Hii ina nyasi bandia. Sasa nyasi bandia unamwagaje unga?
Unga unga.
Mbolea haifanyi kazi hapo. Kwa hiyo mimi nadhani tungeachana na hizi imani za kiwanja, ushanielewa, tukawekeza kwenye mazoezi. Kiwanja chochote timu inapata ushindi. Pale Jamhuri tulikofungwa sisi na Prison, Yanga alimuua KMC. Unaelewa? Umeona tofauti kidogo hapo. Kwa hiyo inamaanisha nini? Umeelewa? Kinacholeta tofauti ya matokeo sio kiwanja, ni usajili. Kwa sababu hii picha ya Azam sidhani kama ina shida. Kwa nini tushinde kwa kutegemea nguvu za waganga?
Nyie kumbe mnashinda kwa kutegemea. Hata jua Nenga alikufa kwa nguvu za waganga.
Sasa ukisikia sababu ambazo zinapelekea sisi tukatae hichi kiwanja ni kwamba kimechezewa. Kuchezewa kivipi? Tafsiri yake ni nini? Kina majini. Kwamba Yanga ameweka majini yake.
Kiwanja mlichokichagua Morogoro ni salama?
Kimetushinda. Wewe kiwanja unakichagua mwenyewe afu unapigwa. Sikiza.
Tanzania baada ya kufungwa na Tanzania Prison goli 2, Benchika kaondoka wiki moja kusoma, nasikia za chini chini huenda arudi. Wewe ni mwana Simba, lazima taarifa za Benchika atarudi au arudi unazo.
Unajua ukimwangalia Benchika akiwa anaendesha michezo yake, reaction za mwili wake na muonekano zinaonyesha kabisa huyu hayuko mbioni kususa huyu. Huyu muda sio mrefu anasusa. Benchika alisusa timu ya taifa, hawezi kushindwa kuisusa Simba. Na yule ni kocha mwenye profaili kubwa sana Afrika. Ushaelewa? Ina maana ukiona reaction za mikono yake, Ina maana wachezaji wanafanya kitu ambacho hajakiridhia wala hajakifundisha. Jamani, kozi ya siku 5 baada ya kufungwa na Mbangula, kozi gani hiyo jamani eh? Tuwe wawazi Kama labda Benchikha kasusa, watuambie kocha kasusa, ngoja tumbembeleze kidogo, kawaida sio mbaya, lakini Samson Mbangula alituonea sana, inabidi tuseme Samson
Kozi ya jeshi la.
Kwa sababu mlimuimba sana.
Mbangula tusamee. Tulimdharau sana msemaji wetu alikuwa na maneno yale ya kumkashifu na amekuja ametupiga, kapelekea hadi Benchikha kwenda kozi. Ile kozi jamani ni ya kipigo cha Samson Mbangula. Siku 5 zikaisha, Benchikha hajarudi, usishangae. Yule kocha anapenda sana kususa, lakini ukiangalia reality ile action ni kwamba kocha kakimbia aibu.
Benchikha kakimbia aibu.
Kakimbia aibu. Naona ushindi wa Coast, na kama kesho tutashinda tena inawezekana ni moja ya factor itakayomrudisha, lakini kesho tukiharibu, kocha arudi yule.
Pengine namna ambavyo mmemwona Max Nzengeli hivi anahusika zaidi kwenye goli 5-5. Alihusika kipindi kile nyie mnakufa 5, amehusika kipindi hichi ambacho mmekufa EF kafa 5 pia. Siri ya Nzengeli na goli 5 unaijua?
Ni mazoezi.
Nyingi tu, ni timu yenye goli nyingi na goli 47, lakini pia ni timu iliyoruhusu goli chache. Na unawakatisha wana Simba wenzako tamaa kwamba ubingwa wasiudai msimu huu?
Mimi siwakatishi, lakini matokeo yanatufokea. Yaani matokeo anayopata Yanga huko una uwezo wa kumkimbiza. Yaani mimi sikufichi. Kama TFF wanakubali, taifa tutaibika tena. Unaweza kusimama bango mabango mengine, mimi ndio sipendi haya mambo. Tunaweza tukapigwa mkono mwingine Yanga kaka mabango. Kwa hiyo kama inawezekana TFF, najua interview zangu mnazisikiliza.
Bango lilifika
Jamani, hii ligi sitisheni, mpeni Yanga kombe lake na mtoe tangazo. Anayemweza amfate. Asanteni.
Tukifanya ni kuiunganisha familia ya Yanga na kuwatengeneza wachezaji wa Yanga wawe kitu kimoja, na hiyo pia inaweza kuleta spirit kwa mchezaji kucheza.
Magician Magic Okrah anatia kambani leo, mchezaji ambaye aliondoka Simba kwa maneno mengi sana, lakini leo anatia kambani, lakini performance yake katika michezo ambayo anapewa nafasi na klabu ya Yanga sasa hivi anaonekana anaipa manufaa makubwa timu yake, klabu yake.
No.
Vipi ukimwangalia Magician ndani ya Yanga na kile ambacho kilimtoa kwenu?
Ndio maana nasema ndani ya Simba hakuna kitu muunganiko na upendo ndani ya Simba, kwa sababu ukiangalia maneno yalikuwa mengi sana, mlevi, sijui nini, sijui nini na nini. Kuna wachezaji Simba walevi kweli kweli, lakini wapo wanaishi. Ila unapoongea ukweli kwenye ulimwengu huu wa sasa hivi unaonekana mbaya. Mwangalie mchezaji kwenye utendaji wake wa kazi, anakupa kitu gani? Mwangalie Magic anateleza, yani kama kambale ndani ya maji, anakwenda kuwaofa Yanga kile kitu ambacho wao walimtoa Ghana kuja hapa. Kwa mwisho wa siku tunaamini kabisa kwamba usimhukumu binadamu mwenzako.
Kwa hiyo ni kama mlikosea kumtoa Magic Okrah kwenye kikosi chenu.
Kabisa, atakuja kutufumba midomo tena, anatutia aibu. Wewe angalia jinsi anavyocheza. Sasa kuna wachezaji Simba pale wapo tu wamekaa mizigo, tofauti na yule pale ambaye anakuja.
Huenda Simba pia kuna wachezaji wazuri lakini wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu wamekosa viongozi sahihi.
Hivyo kuna watu
hao ambao wako Simba kama wakija Yanga watafanya vizuri.
Kwani brother si wanatuonyesha mechi ambayo wamecheza Jwaneng Galaxy, wameenda kucheza na Wydad. Simba waliwaka kweli kweli. Lakini kuna uongozi ulikwenda kukaa na wachezaji, kukawekwa mambo sawa, timu iliwaka kweli kweli. Kila mtu akabaki anafumba mdomo, Simba hii, Simba hii. Hawa wachezaji vipi? Kuna vitu vilikwenda kuwekwa sawa. Mimi nakwambia brother, kuna vitu.